Jina lako nani mheshimiwa?
Mimi naitwa Wilfred Amos Nkwama, kwa jina maarufu naitwa KIMLI Makambako.
Toka Makambako. Ehe, toka mshabiki wa Yanga. Japo na jezi ya Mbeya City.
Ndio.
Unaelezaje katika jezi hizi mbili? Mshabiki wa Yanga afu na jezi ya Mbeya City.
Kwa sababu mimi ninachofahamu hata wale wa Uingereza wanakuwa na timu mbili. Kwa hiyo mimi na timu ya nyumbani na timu ya nyingine ya upenzi. Kwa hiyo ya Mbeya City ni timu ya nyumbani, halafu timu nayoipenda toka mdogo ni Yanga.
Okay, almaarufu mshabiki mkubwa wa Yanga na Mbeya City, si ndio?
Ndio.
Okay, hebu tuelezane kuhusu mpambano wa kesho kati ya Yanga na Simba.
Kwa mpambano wa kesho kuna watu wengine wanatakiwa wajiandae kisaikolojia. Kwa sababu Omba Omba FC ambao wanaita wenyewe ambao ni Yanga, najua kesho itawaaibisha ndani ya uwanja wa Taifa. Na mechi imebadilishwa, itachezwa saa 11.
Unataka kuniambia kipi ambacho kinakuthibitishia kwamba kesho mnasimama imara?
Kikosi bora cha Yanga kwa sababu kinaonyesha ubora, hata ukiangalia kuanzia safu ya nyuma defensive line kuja katikati, afu tuje na safu ya ushambuliaji.
Wapi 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 wapi? Mmekuwa mkimzungumzia mchezaji Makambo, lakini imeonekana kama ni majeruhi yule.
Hapana, yule yupo kwenye kikosi na naweza nikakutajia lineup itakayocheza kwa siku ya kesho ya kikosi chetu cha Yanga.
Aha.
Naomba unisubiri wana mwandishi.
Sawa, ndio wakati huo unaendelea kutafuta, lakini ndio kutupa tu habari. Sasa unataka kuniambiaje? Maana kwenye mechi iliyopita na Singida hakucheza yule.
Ni kweli hakucheza kwa ajili ya kupumzishwa kwa ajili ya hii mechi. Naanza
Unatuthibitishiaje? Kwa sababu mechi ya nyuma yake alikuwa ameumia yule, nadhani kuna Coastal.
na nafikiri daktari wa timu ndio ameamua kumpanga kutokana na majeraha aliyokuwa ameyapata. Na kutajia sasa kikosi.
Endapo atacheza mbadala wake ni nani?
Mbadala wa yule wapo ni wengi ambao wachezaji huwa wanaingia kwenye namba yake, ambao mimi sasa siwezi kutamka kama mimi sio kocha.
Ndio. Lakini kumbuka kwa kwamba Simba na kikosi bora zaidi cha usajili, kwa sababu wametumia gharama nyingi nyingi sana kusajili timu.
Kikosi cha Simba kinaonekana ni bora kwa ajili ya majina, lakini sio bora kwa ajili ya uchezaji wa uwanjani. Sababu tukiangalia hata mechi alizocheza ameadhibiwa na mechi alizotoa sare.
Lakini kumeonekana kwamba kulikuwa na mgogoro kati ya kocha msaidizi na kocha mkuu. Sasa hilo jambo ni kama limesharekebishwa. Unaonaje kwamba hii mechi inayokuja hii mtatoka nyinyi Yanga?
Swala la mgogoro na wachezaji linakujaje? Ule ulikuwa ni mgogoro baina ya kocha na kocha. Kwani ulikuwa mgogoro ni wa wachezaji kwamba wametingana na klabu? Hapana. Wachezaji walitakiwa kujituma ndani ya klabu, wafanye vizuri ili klabu yao iendelee kufanya vizuri.
Kuna pambano linapa kiburi sana, ni pambano la juzi kati ya Yanga na Singida. Unazungumzaje mechi ya Yanga na Mwadui?
Na Singida.
Na Mwadui kwanza, kwa sababu ile pambano unakumbuka kwamba mlitoka kwa tochi nyinyi pale, ambao Simba wao walishawagonga mabao ngapi pale?
Aha.
3.
Ni kweli kwa sababu sisi pambano la mwisho tumecheza na Stand United.
Sawa.
Bado Mwadui hatujacheza nao.
Mzee basi ni nafikiri Stand United.
Ni Stand United.
Kumbuka mmetoka 4-3.
Hayo ni matokeo, ndio maana hata juzi kuna timu inajiita Real Madrid imefungwa goli 3-1.
Sasa uoni madhaifu aliyokuwepo kwamba Simba atatumia?
Na ndio maana kocha ameona madhaifu ya timu yake, ameenda kuifanyia kazi, na ndio maana aliitoa timu kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwa ajili ya kwenda kukifanyia kazi kikosi ili kwa ajili ya mpambano wa watani wa jadi.
Sasa unataka kuniambia kwamba kocha wenu atakuwa na mbinu mbadala zingine?
Yule ni professional kocha. Kwanza jiulize kwamba kuna kocha gani ambao
Amekuwa kitu mwanamuziki yule, toka Kongo.
ni kweli kwa Watanzania ambao sisi ambao hatujitambui, unaweza ukasema yule ni kocha wa wanamuziki.
Na watani wenu, si ndio?
Hivi unaweza ukafananisha soka la Kongo na soka la Tanzania?
Okay.
Lipi lipo juu? Sababu mimi naona soka la Kongo ndio liko juu kuliko la Tanzania. Yule sasa ni kocha anafundisha timu ya taifa ya Kongo.
Sasa hebu tuache utani wa jadi. Simba sawa, kuna madhaifu na mazuri, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa kuwa umekubali kama ni ndio, unafikiri Simba na mazuri yapi?
Simba mazuri yake ni kwamba amesajili kwa gharama. Lakini huo ndio wachezaji bora wenye majina.
Wachezaji bora, si ndio? Wenye majina.
Lakini uwanjani hayachezi majina. Wanacheza vijana.
Kuna Kagere pale.
Yule ni Muhanga. Yule anasema Muhenga wenzetu.
Kuna Okwi, kumbuka kwamba Taifa Stars ilipokuwa cheza na Uganda walimtumia Okwi pale pale mbele pale.
Yaani hao wote ni wahenga. Ndio. Ni kweli, lakini aliifanya nini?
Yuko kwenye Simba sasa.
Swali linarudi pale pale kwamba aliifanya nini Taifa Stars?
Okay. Unaambia nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba kesho nawaambia waiandae kisaikolojia, tunawalaza na viatu mapema mapema dakika za 15.
Unadhani kama leo ungekuwa wewe ni kocha, unapewa Yanga, unadhani kikosi gani ambacho ungekipanga?
Ndio. Ndio. Ndio hiki hapa nakutajia.
Sawa.
Nambari 1 Beno Kakolanya.
Sawa.
Nambari 2 Haji Mwinyi.
Sawa.
Nambari 3 Gadiel Michael. Nambari 4 Dante. Nambari 5 Kelvin Yondani. Namba 6 Faisal Toto. Nambari 7 Deus Kaseke. Anajiita password huyo.
Sawa.
Nambari 8 Shishimbi. Nambari 9 Makambo. Nambari 10 Ajibu anajiita Kadabla. Nambari 11 Mrisho Ngasa.
Simba itapona wapi?
Okay. Nakushukuru sana, ulikuwa unatazama Makambako TV tukiwa na mshabiki mkubwa kabisa wa Yanga apatikanaye Makambako. Basi usisahau kusubscribe channel yetu ya Makambako TV. Asante.